Halafu kuna mianya mikubwa ya upotevu wa mapato ya serikali. Rais huyu analalamika, Dr. Samia Suluhu Hassan analalamika kwamba nimechoka kwenda kuomba, nimechoka kwenda kuomba kubembeleza watu, na anasema tumechoka na manyanyaso yao, na anasema kama kuwakopa tunawabembeleza namna hii, wanatunyanyasa namna hii. Je, tukiomba misaada itakuwaje? Si lazima kama sisi kama tuko bungeni kwa ajili ya kumsaidia rais huyu, sio kumhujumu. Sasa huku inatolewa misamaha ambayo haihitajiki. Upande wa pili mianya ya upotevu wa mapato haisimamiwi wala haidhibitiwi. Kwa nini mambo haya yanaruhusiwa? Mwisho, kwa maoni yangu, naomba nihitimishe. Kwa maoni yangu na kwa maelezo nilivyoyaeleza na nilivyojiridhisha kuwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Bodi ya Sukari na TRA, makampuni yasiyo na viwanda vya sukari, wote kwa pamoja walikula njama na kuisababishia serikali ya hasara ya trilioni 1.54. Na hata huo uongo wa kupika takwimu ulilenga kufanikisha njama hizo. Kwa maoni yangu, licha ya hasara iliyopatikana ya trilioni 1.54, hivi sasa sukari imerundikana kwenye viwanda vya ndani kwa kukosa soko, huku bei ya miwa ikiporomoka kwa zaidi ya 70% kama ambavyo mkulima yule alivyosema wa Kilombero. Ni Tanzania pekee ambapo viongozi wa umma waliopewa dhamana kwa mujibu wa katiba wanaweza kukumbwa na kashfa kubwa kama hii na wakaendelea kubaki kwenye ofisi za umma. Ninajua ugumu wa vita ya kupambana na wizi, rushwa na ufisadi na dhuluma dhidi ya mambo ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma jitihada za kujiletea maendeleo katika nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Ni wito wangu kwa wananchi, tuunganishe nguvu bila kuoneana aibu wala muhali kupambana na maadui hawa bila suluhu kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Nimefuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambayo wananchi wengi wanashauri suala la kashfa ya sukari ya mwaka 2024 lifikishwe mahakamani, na wengine kuwa na mashaka kuwa azma ya kwenda mahakamani haitatimia. Naomba niwahakikishie ndugu zangu Watanzania wote kuwa kikombe hiki nitakinywea na Mwenyezi Mungu hataniacha kamwe. Nimefuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambapo wananchi wengi wanashauri swala la kashfa ya sukari ya mwaka 2024 ifikishwe mahakamani na wengine kuwa na mashaka kuwa azma ya kwenda mahakamani haitatimia. Naomba niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania wote kuwa kikombe hiki nitakinywea na Mwenyezi Mungu hataniacha. Wakati wa mjadala wa kufukuzwa bungeni, niliwasikia baadhi ya wabunge wachache walisema Mpina laaniwe, wengine Mpina apimwe akili, wengine Mpina amekuwa kubwa la maadui, wengine ashauriwe kujiuzuru bunge, wengine wakasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, wengine wakasema amekuwa akitusumbua sana huyu Mpina hapa bungeni, wengine amehongwa, wengine wakaenda mbali zaidi hata kuhoji kiapo changu jeshini. Leo viongozi hao wataficha wapi sura zao na pengine watajutia kauli zao hizo. Wapo pia baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wameingiwa na wasiwasi kuwa nitahama Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwana CCM tena wa kuzaliwa, sio wa kuandikishwa. Na ninachosimamia bungeni misingi imara iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi ambayo ni kupiga vita kila aina ya dhuluma, upendeleo, ubaguzi, rushwa na ufisadi, na kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinasimamiwa kikamilifu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Na kumbuka pia mwaka 2012 nilipoikataa bajeti ya serikali, propaganda zikawa nyingi na za Mpina afukuzwe CCM. Mwenyekiti wa CCM wa wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikataa ushauri huo kwa kuwa hoja nilizokuwa nazisimamia ni za kweli na ni kwa mujibu wa ilani ya CCM. Nakumbuka pia katibu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi Nakumbuka pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa wakati huo ambaye pia sasa ni makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Abdulrahman Kinana akiwa jimboni kwangu Kisesa katika kata na kijiji cha Mwasengela tarehe 20 Septemba 2013 alitangaza kwa wananchi kuwa amenikabidhi rungu mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, wa kushughulika na mawaziri mizigo nchini, kauli ambayo hajawahi kuitengua wala kutangaza kuninyang'anya rungu hilo la kushughulika na mawaziri ambao hawatimizi wajibu wao kikamilifu. Nimhakikishie makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Kinana kuwa kazi aliyonipa nitaendelea kuifanya kikamilifu bila kuchoka na bila kuogopa. Mwisho, niliahidi kwenda mahakamani. Naomba kutoa taarifa kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa nitakuwa nimeshafungua kesi zote zinazotakiwa mahakamani. Moja, kesi ya kwanza ni hiyo ya kupinga kufukuzwa bungeni na spika wa bunge vikao 15 mfululizo. Kesi ya pili ni waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed. Kesi ya pili ni kuhusu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, bodi ya sukari, kamishna wa TRA, kampuni la Italy East Africa Limited, kampuni la Zenji General Merchandise Company Limited, Yesa Provision Store na kampuni ya Mohamed Enterprise Limited, ambapo wote kwa pamoja wanatuhumiwa kulisababishia taifa hili hasara ya trilioni 1.54 katika utoaji wa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi na katika utoaji wa misamaha ya kodi. Tatu, kuunga mkono kesi ya wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero kupinga marekebisho ya sheria ya sukari sura 251 ya mwaka 2001 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2020 iliyofanyiwa marekebisho kupitia kifungu cha 86 na kifungu cha 85 na 86 cha sheria ya fedha namba 6 ya mwaka 2024. Labda kama sikueleweka vizuri, naomba tena nirudie kusema niliahidi kwenda mahakamani. Naomba kutoa taarifa kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa nitakuwa nimeshafungua kesi zote zinazohitajika mahakamani.